Ni mwendelezo tu wa Tanga Tour, na hapa tulipofika ni Makorora Mzingani. Tuko kwa ule lastiboni wa Mafia Boxing na si mwingine ni Magoma Junior. Mguu wa kutoka Mwenyezi Mungu kaubariki siku zote, na hapa tumebarikiwa tena kumkuta mama. Mama, heshima yako.
Asante sana.
Mimi naona fahari kukuona siku ya leo.
Kwa kweli mimi pia nimefarijika kukuona.
Kwanza Idi Mubarak mama.
Alfaidhina
Tunaamini mguu wetu hautotoka bure, mkono wa Idi tutaupata.
sana tu.
Asante mama. Hapa lengo na dhumuni ni kutaka kutuambia kuhusu Magoma Junior. Tunajua unamfahamu vyema mwanao, talent ambayo ameiacha marehemu baba, Mwenyezi Mungu aendelee kumpumzisha huko alipo, kairithi mwanaye. Historia kidogo ya Magoma Junior. Najua haikuwa rahisi wewe kubariki hii kazi anayoifanya sasa hivi. Tueleze, kulikuwa na ugumu gani wewe kutoa baraka zako kwenda kwake?
Kwa kweli ugumu upo. Sikupenda mwanangu kwanza aingie kwenye hili ngumi kwa sababu nilikuwa na ufahamu ni mchezo ambao ni hatari. Umeona eh? Basi kwanza mwanangu alikuwa anasoma. Na alafu ni mdogo. Kwa hiyo niliupiga vita sana. Lakini huyu mtoto aliachwa na babake tokea ni mdogo, nadhani ana miaka kama 3. Umeona? Babake alikuwa akatiwa akifanya fanya mazoezi, yeye anampandia kwa juu huko, anafanya naye mazoezi yale ya push up akiwa nyumbani. Sasa nashangaa alikuwa tunamenyana sana. Akiniambia kama huyu mwanangu huyu atarisi ngumi. Maana amewazaa wawili, watoto wa kiume.
Yeah.
Mwenzie alikuwa anapenda sana kusoma. Yeye naye ikawa ndio hivyo anapenda sana ngumi.
Sahihi.
Basi nijaribu sana kumenyana menyana naye alipokuwa amefikisha kama kwenye miaka 6. Yuko darasa la yuko chekechea. Akaanza tabia za kutoroka toroka hivi kwenda kupigana pigana mpaka anafika darasa la 5. Bado alikuwa tunapambana hivyo hivyo. Nikijaribu kumsihi asiende, lakini akichomoka anaenda kwa Hamisi Mwakinyo. Nikienda ninamkuta ameenda ameshangaa hivyo yani. Wakati mwingine naambiwa mara akapanda ulingoni na kashinda. Huyu mwanangu ni vipi na mazoezi hajawahi kuyafanya? Basi ikawa ndio hivyo, nikipigiwa simu tu ninakwenda na kweli namkuta. Ninamchukua mimi namchapa mpaka nyumbani. Mpaka mwaki kwa sasa hivi mimi nina mume. Umeona, na baba yao ambaye ndio alikuwa akiwa anawalea.
Anawalea.
Sasa basi tukijaribu kumsihi kama mchezo huu sio hatari, kwanza ni mdogo, lakini ilikuwa tunapingana naye sana.
Hatari.
Mpaka anaingia sekondari Mkwakwani, nikawa nahangaika naye, kumenyana naye, lakini akaniambia mama, mimi siwezi kufanyaje?
Kuacha.
Siwezi kuacha. Kila nikimpiga anasema siwezi kuacha. Namwambia baba yake mimi siwezi kuacha ngumi. Mpaka ndipo nilipomwambia mwenzangu mwachie mtoto afanye kwa sababu hiki ni kipaji chake. Hebu tumwache hivyo anavyotaka kwanza. Kweli tukapata ushauri, maanake nakumbuka kuna siku nilienda pale kwa Hamisi Mwakinyo ndo nikamkuta Mafia. Nikaongea naye. Nikamwambia mwanangu anajaribu sana kutoroka kupambana na ngumi.
Kutoroka na kupambana na ngumi.
Kwa kweli mimi hiki kitu hichi mimi sikipendi. Ila akanambia huu ni mchezo kama mchezo mwingine, utamenyana naye mtoto.
Ni kazi.
Umeona, ningependa mtoto kama utaweza kunikabidhi, nipe mimi nitamlea kwenye ngumi.
Mtamlea katika ngumi.
Huku anaenda shule, huku anapigana. Ikabidi nifuate ushauri kwanza kwa sababu mpaka uende kwa wenzangu, bibi zake mzaa baba pamoja na baba yake mkubwa, nikashauriana nao, ndipo tulipokubaliana. Umeona, akabidi achukuliwe.
Tukio gani ambalo katika safari ya Magoma hadi kufika hapo ukikaa ukilikumbuka unasema da, ili tukio ni gumu sana kwenye safari ya kazi ya mwanangu?
Hebu rudia tena.
Tukio gani ambalo wewe ukikaa unasema ili tukio mimi siwezi kulisahau katika safari ya kazi ya mwanangu, ya kazi ya boxing, aidha labda siku ya kwanza ya kupanda ulingoni, kwako ilikuwaje?
Siku ya kwanza kupanda ulingoni, kwa sababu nilikuwa napanda hivi kwenye matukio tu, yani kwenye ya kawaida.
Matukio ya kawaida.
Lakini alipoanza kwenda huko akanipigia simu, mama, kuna pambano lipo huku na naomba dua zako. Kwanza nikifikiria mwanangu ni mdogo, la pili mwanangu ndio hivyo. Alafu na siku ananipigia simu sasa ana mafua na ngumi zinahitaji pumzi. Yaani nilifanya sikuweza kulala.
Pambano lake la kwanza hilo.
Sikuweza kulala, nikawa ninaingia chooni narudi. Yaani si unajua tumbo la mama.
Kwa hiyo yani mpaka inafika saa 10 na alipigana kama kwenye mida saa 12 ngumi za utangulizi. Sikuweza kuangalia mimi, ila watu walioangalia mpaka imefika saa 1 kama na nusu ndo napewa matokeo, mwanao ameshinda. Kwa kweli kwanza nililia sana, nikasema Mwenyezi Mungu ashukuriwe sana.
Unaambia nini mashabiki wa Tanzania ambao sasa hivi wanaamini katika mchezo huu wa boxing, na tunamuona hata mwanamichezo nambari 1 katika nchi yetu Mama Samia Suluhu amekuja kuweka support katika mchezo wa boxing. Unaambia nini wa Tanzania?
Yaani ninachowaambia wajitokeze kwanza, kama mtoto wako ana kipaji cha ngumi au chochote, aendeleze kipaji cha mwanae. Msisite kukaa na watoto tu majumbani mkawacha vipaji vyao vikapotea. Wajitokeze, kama mtoto yuko kwenye kipaji basi waende.
Mafia alionyesha uaminifu kwako, akasema namhitaji mtoto nikamlee nikamkuze katika hii talent aliyokuwa nayo. Ni mafanikio gani ambayo unayaona kwa Magoma toka Mafia mchukue na ale anaendelea kulelewa katika promotion hii ya Mafia?
Nimeona mafanikio mengi tu. Mafanikio yapo tena makubwa.
Kama yapi?
Kwanza mwanangu kitu ambacho ninachokipenda, shule anaenda kama kawaida. Alafu na mafanikio mengine mtu anakuta anakuja na kitu anachokihitaji yeye, furaha yake, umeona. Namshukuru sana Mafia Boxing, aendelee hivyo hivyo kuchukua vipaji vya watoto na kuviendeleza.
Amen. Amen.
Mungu amzidishie.
Amen.
Na jengine ningependa kumshukuru sana mama.
Okay.
Mama yetu Samia.
Mwanamichezo nambari 1 Tanzania.
Ndio, ninapenda sana kumshukuru sana. Yaani kwa kushika vipaji vya watoto wetu, kuvizidi kuendeleza hasa kwenye eneo akaunti ya mama. Nimependa sana.
Asante mama.
Asante na yeye, karibuni sana.
Asante mwana michezo na mpenzi mfuatiliaji wa Mafia Boxing. Maneno ya mama ameongea na hajatupa, ameongea maneno haswa, ametoa kile ambacho alikuwa anatamani kukiongea. Mzazi kama mwanao ana talent, ameweka wazi. Kama ni kucheza mpira, mpeleke sehemu ambayo inafaa. Kama ni boxing, mpeleke sehemu anofaa, ambao kutakuwa na uangalizi, utakuwa ni mwongozo mzuri wa kufikia ndoto zake. Magoma Junior, umemsikia mama?
Nimemsikia.
Unamwahidi nini mama, familia, kina mamkuu, shangazi, bibi, babu na baba? Unaahidi nini katika kazi yako hii ya ngumi?
Mimi ninachowaahidi tu kwamba wasiwe na hofu, wazidi kuniamini katika mchezo huu wa boxing, sitowaangusha mpaka mwisho utakapoishia mchezo.
Mama anasema imani yake haikuwepo katika yeye kucheza ngumi, lakini alipokutana na Mafia, yeye alikunjua moyo na imani yake, baraka zote akaacha wewe kulelewa katika kampuni ya Mafia. Unaambia nini Mafia? Ahadi pia kwa Mafia.
Cha kwanza bi mkubwa kaamini kwamba mwanangu nitakapompeleka kwenye kampuni ya Mafia ataweza kufika mbali zaidi, kwa sababu toka ngumi ziumbwe hamna kampuni kubwa kama Mafia Boxing. Ndio maana pia bi mkubwa akaona ngoja nimkabidhi kwenye kampuni ya Mafia, japo mwanangu atafika popote anapopataka, pia Mungu atamfungulia. Ndio maana mamangu akaweza kuamini, ndio mpaka sasa niko Mafia Boxing. Yeah.
Hapa tumemaliza katika familia ya Magoma. Mwenyewe Mwenyezi Mungu alishamchukua, lakini ametuachia zawadi, ametuachia talanta ambayo na mimi nataendelea kulivumisha jina la Magoma na litaendelea kung'aa. Baraka za wazazi imekuwa ni mafanikio kwa Magoma Junior. Baba na mama walivyosema wewe sasa unaweza kufanya, naye akafanya. Akiingia kwenye ulingo, sio huyu ambaye tunamuita Lastiboni, ngumi jiwe. Ulisema sasa hivi upigi, unafanyaje?
Na bonda.
Mtu akijichanganya
Atameza meno.
Anasema hapa na haongei tu. Tarehe 17 mwezi wa 5 ni big fight. Kaa karibu na channel zetu. Hapa hatujamaliza. Tanga raha. Ukiingia Tanga unaambiwa karibu Tanga. Kwa heri Tanga, utakitafuta mashariki, magharibi, kusini na kaskazini, wala hutokiona. Endelea kukaa karibu na channel zetu. Comment zako hapo YouTube utakuwa umetisha zaidi ukisubscribe, maua yako tutakuachia.